Ndugu wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Baada ya Kimani Ichung'wah siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2026 kupanga wahuni ambao walishambulia mkutano wa Rigathi Gachagua. Vile vile Kimani Ichung'wah alipanga maafisa wa polisi ambao walishambulia kwa vitoza machozi na risasi mkutano wa Riggy G. Kimani Ichung'wah ameweza kuandika barua na ameweza kutoa taarifa akitaka serikali iweze kumkamata Rigathi Gachagua kwa kile ambacho Bwana Kimani Ichung'wah anasema kwamba Rigathi Gachagua alienda na vurugu katika eneo bunge lake la Kikuyu. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Yaani Kimani Ichung'wah baada ya kupanga vurugu siku mzima akahakikisha kwamba mikutano ya Riggy G ilikuwa inashambuliwa kwa vitoza machozi, anataka Riggy G aweze kukamatwa. Anasema kwamba Riggy G ni kiongozi ambaye ama ni mwanaume ambaye yuko na roho chafu. Lakini cha kushangaza, kipindi ambapo anachapisha hayo, ameamua kufunga ukurasa wake wa Facebook ili wananchi wasitoe maoni kwa sababu watamshambulia. Najua kitu ambacho kimeweza kuuma Kimani Ichung'wah, alitumia goons, akatumia polisi, lakini Riggy G akapenya akaingia Kikuyu. Jinsi ambavyo unaona hapo, hao ndio mamia ya wananchi ambao walimlaki Riggy G. Lakini sasa baada ya Kimani Ichung'wah kupanga vurugu, anataka Riggy G akamatwe. Hiyo barua ambayo ipo hapo ameweza kuiandika, lakini naomba niweze kukusomea kwa lugha ya Kiswahili. Ameandika hivi, nitasoma haraka haraka alafu tuweze kuichanganua. Taarifa kwa vyombo vya habari na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo letu la uchaguzi leo zimepangwa na kufanywa kwa makusudi. Sio fujo za kawaida. Kwa hakika zinafanana na mashambulizi ya kisiasa yaliyopangwa ambayo tuliona wakati maslahi ya kisiasa yalipotekwa nyara maandamano yalipokuwa ya amani miaka miwili iliyopita na pia mwezi Juni mwaka jana. Kulingana na Kimani Ichung'wah, anasema kwamba yale maandamano ya Gen Z mwenye alileta ni Gachagua. Na anasema kwamba jinsi yale maandamano yalikuwa yamepangwa ndiyo jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kupanga kuingia kwenye eneo bunge lake la Kikuyu. Sikia huyu mwanaume jinsi ambavyo anasema. Anaendelea kusema kwamba na zinapangwa na mtu yule yule aliyekuwa akizipanga hapo awali, mmoja Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa zamani aliyepoteza heshima. Rigathi Gachagua ametumia wiki iliyopita kuandaa mazingira ya vurugu hizi ili kuwatisha watu wa Kikuyu wakubali msimamo wake wa kisiasa. Sasa alivyokuwa akijaribu kupindua sawa na alivyokuwa anajaribu kupindua serikali ya William Ruto mwaka 2024. Imagine Kimani Ichung'wah anasema eti kwamba Riggy G alikuwa anataka kupindua serikali ya William Ruto 2024. Kama wako na ushahidi, si wangekuwa wamemfungulia Rigathi Gachagua mashtaka? Na kama wako na ushahidi, wangejumlisha kwenye sababu ambazo ziliwafanya wakamuondoa Riggy G mamlakani. Wangejumlisha, lakini si kuona wakimsomea hayo mambo. Akaendelea kusema kwamba pia amekuwa akijitahidi sana kujaribu kuhamasisha lawama, lakini vurugu zinamfuata kwa rangi ya ngozi yake na giza lililomo moyoni mwake.
Anamuita kwamba Rigathi Gachagua is a black man with a black heart. Huyo ni Kimani Ichung'wah. By the way, Kimani Ichung'wah kipindi ambapo alichaguliwa 2013 alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anapendwa sana. 2017 vile vile, 2022 vile vile, lakini sasa wakati huu wananchi wamekataa kumpenda. Maneno ambayo anayatoa kinywani mwake hayalingani na mtu ambaye aliweza kusoma Alliance High School by the way. Ichung'wah akaendelea kusema kwamba kama mbunge aliyechaguliwa kihalali wa eneo bunge la Kikuyu, ninadai serikali ichukue hatua dhidi ya Gachagua na magenge yake ya wahalifu. Imagine he is now blaming on those goons ambao Ichung'wah mwenyewe aliweza kuandaa. He is now claiming that Rigathi Gachagua yeye ndiye aliweza kuandaa hao goons. Sasa akasema kwamba serikali iweze kumchukulia hatua. Kimani Ichung'wah akasema kwamba Gachagua pia lazima awaeleze Wakenya wapiga kura wangu yafuatayo. Anataka eti aweze kueleza wana Kikuyu constituency maneno yafuatayo. Namba moja, kwa nini Rigathi anaona ni muhimu kuhamasisha watu kutoka nje, wakiwemo wahalifu ambao wamekuwa wakiwapora wakaazi na madereva katika barabara ya Southern Bypass ili waje kuzungumza na watu wa Kikuyu. Anasema kwamba eti wale majambazi ambao tuliona wakipora watu upande wa Southern Bypass eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kuandaa. Na Gachagua aliweza kusema kwamba Ichung'wah aliweza kutoa wale watu Kibra. Sasa Ichung'wah naye ameweza kumlaumu Rigathi Gachagua ili isionekane kwamba yeye ndiye aliweza kupanga wafuasi kama hawa kuja kushambulia wananchi. Namba 2 akauliza hivi eti kwa nini vurugu humfuata kila aendako na kwa nini hawezi kuja kwa amani na kuhutubia watu wa Kikuyu kama aliyekuwa jaji mkuu alivyofanya hivi karibuni. Anauliza, anasema eti kwamba Gachagua kila mahala ambapo anaenda na vurugu. Gachagua alipanga mpango wake ama alipanga mkutano wake aenda wahutubie wananchi, awaeleze sera zake, lakini akapangiwa goons, akapangiwa mpaka vitoza machozi. Hapa sijaona Kimani Ichung'wah akizungumza kwamba mbona polisi waliweza kutumia tear gas, but anataka kusema eti kwamba Gachagua alienda na vurugu upande wa Kikuyu. Kuna kitu ambacho Kimani Ichung'wah hajui. Sasa hivi hata wananchi si wajinga, wanajua zuri na wanajua baya. Kipindi ambapo Kimani Ichung'wah anataka kusema kwamba Gachagua ndiye mbaya, je, yale ambayo Kimani Ichung'wah huwa anayazungumza bungeni ndiyo mazuri? Sasa namba 3, Ichung'wah akasema hivi, ni maslahi gani ya kisiasa anayotarajia kufikia kwa kuwatishia raia wasio na hatia, mbali na ajenda yake ya kulipiza kisasi kupitia matusi na propaganda za kikabila kwa watu wanaoishi kwa amani kama taifa moja la Kenya. Anasema eti kwamba Gachagua hana ajenda. Gachagua anasema, Ichung'wah anasema kwamba Gachagua hana ajenda. Ichung'wah anasema kwamba Gachagua anataka tu kulipiza kisasi na kampeni zake za kikabila. Namuonea sana Ichung'wah huruma. Akaendelea kusema hivi, niruhusuni pia niwe wazi. Akasema hivi, kiongozi yeyote bila kujali anajiona nani nchini Kenya anayefikiri anaweza kusababisha aina ya vurugu tulizoshuhudia Kikuyu leo na akaachwa bila kuwajibika, amekosea sana. Wakenya wanauelewa na tunadai wahusika wakabiliwe na nguvu kamili ya sheria. Hakuna mtu ikiwemo Gachagua aliye juu ya uwajibikaji au sheria. Unaona, Bwana Kimani Ichung'wah anasema kwamba Gachagua aweze kukamatwa. Si wanajua penye Gachagua anakaa? Wanajua anakaa upande wa Wamunyoro au Karen.
Wamuendee basi, si wamuendee kama wanajua kwamba wao ni wanaume, wacha wamuendee. Alafu akaendelea kusema kwamba kwa wale ambao Gachagua anawatumia kupanga vurugu hizi kwa kujidai kuwa wana kinga ya kisiasa, mumevuka mstari hatari. Hamshiriki tu vita vya kisiasa, mnahatarisha maisha na kudhoofisha demokrasia yetu. Ninyi si chochote ila wahalifu na mnapaswa kushughulikiwa kama wahalifu. Anasema kwamba wale wabunge, maseneta ambao wanamzingira Rigathi Gachagua na wao wanafaa kufunguliwa mashtaka kama wahalifu. Ichung'wah akaendelea kusema kwamba hatimaye ninadai Inspekta Jenerali wa polisi aanze mara moja uchunguzi dhidi ya wote waliohusika na tutatoa vielelezo vilivyorekodiwa vya wote walioko kwenye tukio hili. Kwa wapiga kura wangu, msiogope, msinyamazishwe, simameni imara, lakini endeleeni kuwa na amani na kuheshimu sheria. Tutakabiliana na hali hii kwa ukweli, haki na umoja wa kuzingatia sheria. Kikuyu haitageuzwa kuwa uwanja wa vurugu wa kisiasa, na ninawahakikishia waliohusika hatutasimama hadi ukweli ujulikane na haki itendeke. Unaona, Kimani Ichung'wah ni yule mtu ambaye anaweza akakuibia ng'ombe wako tena akuje kukupea pole. Jinsi ambavyo inakisiwa kwamba yeye ndiye aliweza kupanga hawa wahalifu wote wakaenda kuleta vurugu na kuharibu mikutano ya Riggy G, lakini sasa hivi anasema kwamba Rigathi Gachagua na wenzake wakamatwe. Anasema kwamba Riggy G na wenzake waweze kukamatwa kwa kuweza kuandaa mikutano ya vurugu katika eneo bunge lake la Kikuyu. But I think si amekuwa akiambia Rigathi Gachagua kama wewe ni mwanaume mwenye umetahiri, njoo Kikuyu. Hiyo ni kumaanisha alikuwa anamwambia Rigathi Gachagua kwamba ukikanyaga Kikuyu tutaonana na wewe moja kwa moja. And that is what he did. Anyway, sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ni kope lako sikio, endelea kusubscribe. Kati ya Rigathi Gachagua mwenye anasema kwamba Kimani Ichung'wah ndiye aliweza kupanga goons, wahalifu wauni, wakaenda kuharibu mikutano yake ya kisiasa, na Kimani Ichung'wah mwenye anasema kwamba Riggy G ndiye aliweza kuandaa goons wakaenda kuvuruga amani Kikuyu. Ni nani ambaye anazungumza ukweli? Ninaomba niweze kupata wazo lako hapa chini, kwa sababu Bwana Kimani Ichung'wah anataka Riggy G aweze kukamatwa. Mimi sijajua ni kwa nini anataka kukamata Rigathi Gachagua. Anasema sijui Gachagua aliweza kuleta vurugu kwenye eneo bunge lake. Lakini hata Wakenya si wajinga, wanajua kwamba kuna kipindi kimoja Ichung'wah aliweza kusema kwamba hataweza kuruhusu Rigathi Gachagua kukanyaga eneo bunge lake na siasa za DCP. Wazo lako ni lipi? Hapa Kimani Ichung'wah ameweza kucheza mchezo. Anataka kuambia wana eneo bunge lake kwamba sio yeye aliweza kuandaa hizi vurugu. Anataka kusema kwamba Gachagua ndiye aliweza kuandaa, lakini hata Wakenya si wajinga. Sema nasi, patane kwa kanda ijayo.